Well, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph na habari ambayo nimekusogezea right now kwa lengo la kukujuza kile ambacho kimetokea pande za Instagram ni kuhusiana na mwanadada mrembo ambaye ni mtangazaji wa Wasafi Media kupitia kipindi cha Refresh. Hapa namzungumzia Aaliyah. Aaliyah bana anaenda kwa jina la This is Aaliyah. Ni mwanadada ambaye amekumbwa na skendo, kumradhi, alikumbwa na skendo nyingi nyingi kuhusiana na boss wake Diamond Platnumz. Hope ulikuwa umeshasikia, kama hujasikia basi kana mimi ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho nahitaji kumzungumzia huyu dada. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilimhusisha yeye pamoja na CEO wao ambaye ni Diamond Platnumz, na nimekusogezea hapa. Lakini pia Aaliyah ameshtusha wengi baada ya kuonekana amevaa ile chain ambayo mara nyingi sana huwa anavaa Diamond Platnumz. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Aaliyah hiyo cheni amenunuliwa na Diamond au ameipenda naye akaamua kwenda kuinunua. Je, anaweza kuafford gharama za ile chain kubwa? Maana inavyoonekana tu ile ni chain ambayo ina bei sana, na ukiangalia uwezo ama nafasi aliyokuwa nayo Diamond Platnumz kwa nafasi ya kiustaa, unaona kabisa hawezi kuvaa kitu cha bei rahisi. Sasa baada ya kuonekana nayo Aaliyah na watu wengi sana kujikomentisha kwenye Instagram page yake baada ya kuonekana amevaa hiyo cheni, kila mmoja amekuwa anauliza lake kwamba imekuwaje, Diamond Platnumz amemwachia ama ni vipi? Anyway, kana mimi mwanzo mwisho leo uweze kujua ni watu gani ambao ni vitu gani ambavyo watu wamevizungumza kuhusiana na hiyo chain ambayo ameonekana amevaa Aaliyah. Lakini pia nitakurudisha nyuma kidogo kukuelezea mahusiano yao ya kimapenzi jinsi yalivyokuwa. Inaelezeka kwamba walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu vingine kama hivyo. Endelea kukaa na mimi mwanzo mwisho niweze kukupa habari. Lakini pia nao nikukumbushe kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele, pia utaibofya. Endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa update nyingi kali, utazipata hapa hapa. Sasa siku za hivi karibuni, nazungumzia weekend, ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili, ndio ilikuwa kuna ile party ya pre-party ya Wasafi Tumewasha Tour ambayo ilifanyika pale Element, na ndio tukaona ilikuwa kubwa, ilifana sana, na hiyo yote ni baada ya Tanasha Donna kuonekana pale jukwaani akiperform na Diamond Platnumz, mahaba kama yote nini, ikaonekana kuwa kubwa sana. Sasa kama unavyofahamu, party yoyote ya Wasafi ama party yoyote ya Diamond Platnumz lazima basi Wasafi, I mean wale watangazaji wake watakuwepo pale kama wakina Aaliyah, unaona, watangazaji wengi sana wa Wasafi nazungumzia, lakini pia hata WCB kwa ujumla, kwa sababu hizo zote yeye Diamond Platnumz ndo kama mkubwa wao, kwa lazima wawepo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Aaliyah naye kwa namna moja ama nyingine na watangazaji wengine like Liliomi, Jamal na wengi walionekana pale, na katika muonekano wake ambao alionekana nao Aaliyah, ukiachana na vazi ambalo alilivaa ni design fulani vya red, alipendeza kweli kweli. Kama unavyojua kabisa Aaliyah hakuwahi kuboa kwenye upande wa fashion, na ndio maana kuna kipindi pia alijitwalia tuzo yake ya kwamba ni mwanadada ambaye anajitahidi kuvaa, yani kwenye mambo ya fashion, lakini pia hata kwenye utangazaji pia yuko vizuri, unaona. Ni mtu ambaye anajitahidi kwenye masuala ya urembo, ni mwanadada ambaye anajipenda sana sana. Kuna siku pia nilisikiaga interview yake, unajua alikuwa akihojiwa kwamba kama uko single, alisema kwa habari ya mahusiano, alisema kwamba yupo single. Akaulizwa sasa ni nani ambaye na huwa anakugharamia, yani hivyo ambavyo unaonekana, akasema ni yeye mwenyewe ndiye anayejigharamia mpaka kuonekana hivyo, yani hata hategemeagi hela kutoka kwa mwanaume yote. Toka anajiuliza, Aaliyah, this is true kweli kabisa, mshahara wako wa hapo tu Wasafi kweli inaweza kukufanya uwe hivyo. Unaona vitu kama hivyo huwa vinatokea of course. Lakini pia issue ambayo inahitaji kuizungumzia hapa ni Aaliyah baada ya kuonekana amevaa chain kwenye ule usiku ule wa pre-party ya Tumewasha Media Tour, ya Tumewasha na Tigo, alikuwepo Aaliyah akaonekana amevaa ile chain, na hata kwenye posti zake Instagram huko ameziposti, ndipo watu wakaanza kumwambia Aaliyah, ngoja nikusomee baadhi ya comment. Huyu hapa akasema chain ya Diamond Platnumz, mwingine akasema mke wa Diamond Platnumz katika ubora wake. Sasa hiyo chain kama nilivyokuambia kwamba Ni cheni ambayo alikuwa akionekana nayo amevaa Diamond Platnumz, na unaona kabisa ni so expensive, yani ina gharama kubwa sana. Ukirudisha nyuma, kuna huyu aliyesema kwamba mke wa Diamond Platnumz katika ubora wake. Unafahamu kama miezi mingapi hivi, miezi ya mwanzoni mwanzoni baada ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, tulipata kusikia tetesi kwamba Diamond ana date na Aaliyah. Unaona kwamba ana date na Aaliyah na mahusiano yao yalikuwa ni ya kificho kidogo. Unaona watu wengi sana walipata kuchunguza na wakagundua ukweli kabisa kwamba Aaliyah yupo kwenye mahusiano na CEO wa pale Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz. Alikuwa ni kama kimchepuko chake, sijui ni nani, mi I don't know, lakini ndo hivyo habari ndivyo zinavyoelezeka. Sasa walikuwa na mahusiano lakini hawakutaka kuweka public, unaona. Na watu, baadhi ya watu walijua, sio wengi, naweza nikasema sio wengi kwa sababu unaona kabisa si habari ambayo ilisambaa sana. Wengi walikuwa wanasikia, wengi walikuwa wanahisi, wengi walikuwa hivyo. Na nakumbuka mpaka kuna kipindi pia Aaliyah alikabidhiwa gari ama alipewa zawadi ya gari kama ni mfanyakazi ambaye anajitahidi sana kufanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu na mambo mengine kama hayo. Alimzawadia gari Diamond Platnumz, watu wakasema hivi ni kwamba ni mchapakazi tu, kuna vingine ambavyo vinaendelea hapo. Stories zikawa nyingi sana, na kipindi cha kati hapa tukasikia kwamba Aaliyah ni mjamzito na ujauzito huo ni wa Diamond. Hata kuna picha fulani ambazo yeye mwenyewe Aaliyah alikuwa anazitupia, unaona kabisa kwenye tumbo lake. Unajua mtu kama ni mrembo, kama mtu unajipenda, ni mtu ambaye unadili na fashion, hauwezi ukaliachia tumbo lako liwe kubwa hata siku moja. Kipindi chote utatamani kuwa na slim, yani kuwa na flat, yani kuwa hivyo, yani ili hata nguo ukivaa ikukae. Sasa Aaliyah alikuwa anaonekana na kitumbo, watu wakasema jamani, mbona huu ni ujauzito? Na katika kuchunguza watu wakabaini kwamba ni ujauzito wa Diamond Platnumz. Baada ya Aaliyah kugundulika na ujauzito na kujigundua kwamba na ujauzito, Aaliyah sasa alianza kunyanyua mabega, na pale mjengoni nasikia watu walikuwa wanamuita kama ni mama boss, yani kama ni naye pia alikuwa ni miongoni mwa boss, kwa sababu kama wewe una date na boss na maana naye pia utakuwa ni boss. Kwa hiyo wanamuita mama mjengo nini, watu pale mjengoni walikuwa wanafahamu kabisa Aaliyah ana date ama yupo kwenye mahusiano na Diamond. Ila baada ya kupata ujauzito akaanza kuinua mabega, akaanza kumpanda Diamond kichwani. Angataka sasa mahusiano yao yawe public, kwamba nishabeba ujauzito wako, unanifichaje? Kitu ambacho Diamond Platnumz hakutaka kabisa kukisikia. Ugomvi ulikuwa mkubwa, nasikia Aaliyah alikuwa na Diamond Platnumz, yani wanapika na kupakua, yani nyumbani, bali pale kwa Diamond Platnumz alikuwa yeye anaingia kila mara na mambo mengine kama hayo. Lakini ilivyotokea hivyo, Diamond Platnumz akamtimua kabisa Aaliyah. Aaliyah akafanya maamuzi magumu, akatoa ule ujauzito. Akatoa ule ujauzito, unaona. Kwa hiyo issue ndo ikaanzia hapo na hatimaye mahusiano yao yakavunjika rasmi mwezi wa 11. Ni kama miezi miwili iliyopita. Yaani kipindi kile Zari yuko Bongo, tunaambiwa kwamba Diamond alikuwa na date na Aaliyah. Ila kipindi ambacho muda punde tu baada ya na hisi kwenye zile zile siku ambazo Zari alirudi zake South Africa, ndo siku ambazo maelewano yakawa yanapungua pungua kati yake yeye na Aaliyah. Matokeo yake wameachana, kwa sababu kama kuachana hawa inasemekana kwamba wameachana Novemba na hawakuachana vizuri. Ina maana kwa kipindi hiko mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ina maana yuko single. Sasa watu wakaanza kujiuliza kama Aaliyah ameonekana na hiyo chain hapo ambayo inamfanana Diamond Platnumz. Tuseme kwamba huenda Aaliyah aliipenda ile chain naye akaamua kuinunua, au kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano na Diamond, Diamond Platnumz alimkuta kumzawadia kama mpenzi wake ile chain, naye akaona bora aivae siku ile. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema Aaliyah anamkomoa Tanasha Donna baada ya kumuona Tanasha Donna amehudhuria pale, naye akaamua kuvaa kitu ambacho kitamtrendisha ili Tanasha Donna aangushwe. Unaona watu wamezua mjadala sana baada ya hiyo chain ambayo imeonekana nayo amevaa Aaliyah. Alafu huku habari zinasemekana kwamba ni mtu ambaye wameachana, at the same time akavaa hiyo chain. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mambo ambayo kidogo yanaumiza vichwa vya watu, wanataka kufahamu kwamba imekuwaje kuwaje kuonekana Aaliyah amevaa hiyo chain afu siku ya hiyo event hapo. Je, aliachiwa na Diamond ama alipenda akaamua kuinunua ama ni vipi? Lakini ukweli ambao unasemekana ama issue ambayo inasemekana, Aaliyah na Diamond Platnumz hawako tena kwenye mahusiano, ni tayari wameshaachana kwa sababu za kwamba Aaliyah alikuwa anataka sasa awekwe public. Imefikia kipindi amechoka kufichwa fichwa. Unaona, Diamond akasema hapana, this is, yani sio makubaliano. Na maana Diamond alikuwa na date na Aaliyah kama ni msichana tu wa kawaida, yani hakuwahi kumweka kwenye plani zake kwamba atakuja kumuoa au na malengo yake yalikuwepo, ndio maana ikatokea kitu kama hiko. Light kama angekuwa anampenda zaidi sasa ni kama angemficha. Lakini pia kuna story eti zinasema baada ya Aaliyah kuachana ama kuvurugana na Diamond, akaenda eti kujibebisha kwa Jamali, yule program manager, yule wa The Story Book wa pale Wasafi. Jamani, watu wana mambo. Sitaki kuzungumzia hilo sana kwa sababu sina uhakika nalo, ila tetesi ndo hizo.
Nami nimekuja kukushirikisha kwa maana ya kwamba Ali ameonekana amevaa cheni hiyo hapo ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaivaa kipindi cha nyuma. Watu wanajiuliza alivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond ndo alipewa kama zawadi ama ni vipi, na ni kwa nini aivai siku ile, siku nyingine hatukumuona nayo, akaonekana amevaa siku ile ile ule usiku wa pre-part ya Wasafi Tumewasha na Tigo. Drop comment yako hapo kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana ziada nikutakia wakati mwema.